Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 3 mwezi wa 11 mwaka 2021, siku ya Jumatano, ikiwa ni juma la 31 la mwaka B wa Kanisa, ambapo kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Martini wa Porres Mtawa. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 13 aya ya 8 hadi aya ya 10. Injili yetu ni Injili ya Luka sura ya 14 aya ya 25 hadi aya ya 33. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Luka sura ya 14 aya ya 25 hadi aya ya 33. Makutano mengi walipokuwa wakifuatana na Yesu, aligeuka akawaambia, kama mtu akija kwangu naye amchukie baba yake na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake waume kwa wake, naam, na hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Mtu yeyote asiyechukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Maana ni nani katikati yenu kama akitaka kujenga mnara, asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama, kwamba anavyo vya kumalizia? Asije akashindwa kumaliza baada ya kuupiga msingi, watu wote waonao wakaanza kumdhihaki wakisema, mtu huyu alianza kujenga akawa hana nguvu za kumaliza. Au kuna mfalme gani akitaka kwenda kupigana mfalme mwingine asiyeketi kwanza na kufanya shauri kwamba yeye pamoja na watu 10,000 ataweza kukutana yule anayekuja juu yake na watu 20,000? Na kama akiona hawezi, hutuma ujumbe kutaka sharti na amani, mtu yule akali mbali. Basi kadhalika kila mmoja wenu asiyeacha vyote alivyo navyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa katika tafakari ya injili yetu tutakusikia hivi punde, huku tukiongozwa na wazo kuu, tunaalikwa kutambua gharama ya kuwa mfuasi wa Yesu. Tukiongozwa na wazo hilo kuu, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, katika injili yetu ya leo tunamuona Bwana wetu Yesu Kristo akitueleza kuwa katika kumfuata yeye au katika hali ya kuitwa wafuasi wake kuna gharama na sifa za kuitwa wafuasi wake. Ndiyo maana mpenzi msikilizaji, Yesu mwenyewe anaamua kutufundisha na kutuambia kwamba tunapoanza safari ya kumfuata au safari ya kuwa wanafunzi wake, lazima tufanye maamuzi magumu na kutumia gharama kubwa ya kuyaacha mambo yetu yote mabaya, hasa yale yanayotufanya kuwa mbali na Kristo. Mambo hayo mpenzi msikilizaji, ndiyo gharama. Mfano: ulevi, ufisadi, urafi, uzinzi, marafiki wa hovyo hovyo na mengine mengi. Hayo yote tunapaswa kuyaacha kwa gharama kubwa ili tuweze kuwa karibu na Kristo. Maana haya yote hayatupi nafasi sisi ya kuwa wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kumbe mpenzi msikilizaji, mambo hayo niliyoyataja hapo juu ni tabia mbaya ambazo tunapaswa kuona thamani ya kumfuata Kristo kwa kuyaacha hayo yote, na hiyo ndiyo sadaka na gharama kuwa mfuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tuombe neema hizo kwa maombezi ya Mtakatifu Martin de Porres. Atuombee kwa Mungu, yeye aliyeamua kuyaacha yote na kumfuata Yesu. Atuombee basi mimi na wewe mpenzi msikilizaji, tuweze kuyaacha yote na kuwa wanafunzi wa kweli wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetokana na Mifrateli Manuel Mbuya kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia Jumatano njema.
Tafakari njema. Neema na baraka za Kristo ziendelee pamoja na sisi siku zote za maisha yetu. Lakini mpenzi msikilizaji, na kukumbusha ni mwezi wa kuwaombea ndugu zetu waamini marehemu. Hivyo basi tutumie vyema mwezi huu na siku zote kuwakumbuka na kuwaombea ndugu zetu marehemu kwa kutolea nia zetu mbalimbali za misa kwa ajili ya roho zao, hasa wale walio toharani. Tumsifu Yesu Kristo.